Ni nafsi iliyo hai, ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi nashindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Odi. Mdogo wangu.
Karibu.
Jamani, Mungu wangu.
Karibu.
Asante. Mbona jifungulia ndani?
Hapana, nipo tu dada, karibu.
Asante, habari za siku. Vipi? Mbona ndani unaumwa?
Hapana, niko sawa.
Eh. Sasa mimi nimekuja tu nije mwache mami. Babake akija atakuja kumkuta hapa. Kuna mali tu naenda nazunguka tu kidogo alafu narudi.
Kuna nini Suleiman? Mbona kama umestuka sana?
Nipo sawa.
Uko sawa? Mbona sioni kama uko sawa?
Usijali ya ziada, mimi nipo sawa tu.
Unajua Suleiman, mimi sijakuzoea kwenye hali. Kama kuna tatizo, naomba uniambie tafadhali, mimi nikusaidie.
Mimi nimekwambia nipo sawa. Usichoke hapo ni kitu gani?
Wewe uko sawa. Kama kuna tatizo, naomba uniambie.
Hivi umetumwa au?
Sawa. Sawa dada, sio shida. Babake naye anazidi kutembea kweli.
Kwambia. Mami, mami. Nenda kwa bibi mdogo.
Dada huyu.
Nenda.
Mami.
Mami, naenda. Baba anarudi atakupata hapa, sawa? Kwa bibi yako mwingine.
Na usikawie dada, huyu atanisumbua.
Sitochelewa. Nikimaliza tu narudi tu sasa hivi. Bye, narudi eh.
Hapana Suleiman, mimi sijakuzoea kwenye hali hii. Kama kuna tatizo naomba niambie.
Maana nimekwambia mimi nipo sawa. Usichokelee hapo ni kitu gani?
Hapana Suleiman, tatizo langu mimi ni kujua tu, wala sina jingine.
Niimbe tu, niimbe tu hivi ndio nataka tu. Ni kwamba niko sawa. Kama mtu umetumwa. Mwanamke kiganizi. Kwanza ondoka mbele yangu.
Yamekuwa hayo tena?
Unisikia unisikie?
Haya baba.
Asante.
Hapa kama ndo uchizi.
Chris, umepatwa na nini?
Mbona unakuja mbio mbio utafikia huko unakimbizwa na mbwa?
Afadhali umba mama. Sio nilichokiona leo.
Unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Mama, siamini nilichokiona.
Ulichokiona, uliona kitu gani?
Mama, siamini nilichokiona.
Yaani hivyo ndio ulivyofunzwa kuja kwa watu, hakuna salamu, hakuna heshima, si ndio? Umechanganikiwa.
Mimi nipo sawa mamangu. Niliona mwanao kachanganyikiwa.
Mwanangu mimi ndo amechanganikiwa?
Hiyo tena sikuchanganyikiwa tu, kawa chizi kabisa.
Wewe Chris, wewe acha kunipima akili yangu. Ambaye leo changanikiwa ni wewe, sio mwanangu.
Mamami,
Ha? Unasemaje?
nimemwacha barabarani huko. Na kama uamini, tunaweza kwenda.
Chris, naona wewe umechanganikiwa. Kichwa chako hakiko sawa. Hauwezi kuja kuniambia maneno ambayo mimi siyajui na sijaonaga mwanangu hata siku moja amefanya vitu kama hivyo. Na leo imeanza aje mpaka ikuwe hivyo?
Mama,
Una uhakika na maneno yako?
twende. Twende ukaone sasa hivi.
Unasema kweli?
Ali, kwa nini kunalia? Shida gani?
Mama alinipiga.
Amekupiga? Amekupigia nini?
Hakuna kitu nimefanya.
We mtoto uko muongo, mama yako hawezi kukupigia bure. Niambie ukweli.
Hakuna kitu nimefanya.
Kuja basi twende nyumbani utulie. Mama yako tusubiri atulie ile hasira yake. Akishatulia ile hasira yake, baada ya jioni ndakubeba kwenu.
Sawa.
Kuja nyumbani.
Furaha, mbona kama una hasira?
Ofela, wewe acha tu. Siku ya leo nimevurugwa ile mbaya.
Kwani nani kakuvuruga tena shoga yangu? Yaani mpaka umepatwa na hasira kiasi hicho?
Shoga, huwezi kuamini nilichokiona siku ya leo.
Sasa mbona unanichanganya Furaha? Mwanzo umesema kuwa umevurugwa. Sasa hivi tena eti uamini ulichokiona. Aya, mimi nishike lipi hapo?
Kweli nimevurugwa, na kilichonivuruga ni hichi nilichokiona.
Karibu. Naona mama kumleta huyo mama.
Ndio mwanangu. Nimeona tu nimlete sababu nimeona umechelewa na muda unaenda.
Ni kweli. Najua nikuja kuingia kwenye mizunguko mizunguko. Ndio maana kidogo nimechelewa.
Lakini uko sawa mwanangu?
Ya, nipo sawa.
Kama uko sawa ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana nilifikiria tofauti. Na gisi nimekuona. Sijategemea kama uko sawa sababu hata maongezi yako bado unaongea ni yale tu ya wasiwasi, hajakaa vizuri kwenye akili yangu.
Oh, hapo sasa nimekupata. Aya, niambie umeona nini?
Ofela, nikikwambia hata huyo mtoto aliyeko tumboni atashangaa.
He, makubwa ndo amekuwa hayo tena. Aya, ni kitu gani hicho cha kumshangaza mpaka mwanangu na akiwa tumboni?
Si ni Sulemani tena mwenzangu? Kwa sasa amekuwa chizi.
Wewe. Hilo linawezekanaje lakini?
Hata mimi nimeshangaa nilivyomuona kwenye hali hiyo.
Sasa atakuwa amekutwa na nini? Jamani.
Hapana mama. Mimi nipo sawa. Tunasema sema tu mizunguko mizunguko ya leo ndio kidogo imenifanya niwe mchovu hivi.
Basi kama umechoka, acha mimi nikuache. Pumzike kwanza.
Okay.
Hebu ushike.
Sawa. Mama. Mama. Mama.
Eh?
Uko sawa kweli?
Niko sawa baba, hakuna shida.
Okay, sawa.
Niko sawa.
Oh, sawa sawa.
Eh.
Asante.
Sawa.
Okay.
Alafu Furaha, wewe umejuaje kama kawa chizi?
Mimi si nilimuona mahali, nilivyomuona nikamfuata ili nimjulie hali. Lakini cha ajabu alinijibu na maneno makali mpaka nikaogopa.
Jamani, itakuwa kifo cha Sharon bado kinamvuruga kweli. Da! Yaani mpaka huruma.
Basi Swaiba, acha mimi nikuache, nende nikaandae chakula.
Haya Swaiba, tawasalimia huko.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Mimi naenda nyumbani, acha nikuache basi.
Sawa sawa mama. Ila mama, kesho kuna mahali nitaamkia. Nitakuja kumwacha mapema sana pale nyumbani.
Sawa, Hakuna shida.
Sawa sawa.
Vipi za hapa?
Dada, sisi tunamshukuru Mungu. Naona umependeza. Yaani mjini kumekupenda kweli.
Hamna, mbona kawaida tu. Vipi kuhusu kijiji chenu hichi?
Kijiji chetu kama unavyokiona, akijabadilika kiko vile vile.
Alafu Sharma, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani dada?
Kuna wazazi nilikuwa nimebeba kwa ajili ya Sharon.
Sharon?
Ndiyo, si unajua ni rafiki yangu sana. Nini Sharma? Mbona ghafla umebadilika?
Ndiyo dada, na yote ni kwa ajili ya Sharon.
Sharon, kwani amefanya nini?
Sharon kwa sasa na wiki 2 amefariki dunia.
Unasemaje? Sharma, unamaanisha Sharon amekufa?